Kutoka Benjamin William Mkapa, leo wanakuambia ni dabi ya Afrika, Simba Sports Club dhidi ya National Al Ahly, klabu bingwa barani Afrika, robo fainali. Mbele yako ninaye shabiki wa Simba, lakini pia ninao wananchi hapa. Tuzungumze kuelekea mchezo huo wa kimataifa. Bana, naanzia kwa mwenye shughuli yako. Leo mnyama Simba Sports Club anatupa karata yake katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kumbukumbu ya mwisho 2-2 dhidi ya National Al Ahly. Leo mnakutana tena. Ile ilikuwa African Football League, leo ni African Champions League.
Cha kwanza tumshukuru Mungu, siku imefika. Leo ni sikukuu kwanza tukajue. Leo ni Ijumaa Kuu. Kwa hiyo kama Ijumaa Kuu nataka tuitendee haki. Na tunaitendea haki kuanzia 4+. Bila hapo tutakuwa tujarizika, na nina uhakika wa 4+ kwa sababu wana Simba tumejiandaa, tumejikamilisha. Unajua Simba ya kimataifa ni Simba nyingine kabisa. Simba ielezeki ya kimataifa. Kwa hiyo siku kama leo tunaenda kutengeneza kitu cha kihistoria. Tunaenda kuingia katika nusu finali kwa nguvu ya hali ya juu, kwa kishindo. Kwa hiyo tunaenda kufanya kitu ambacho tutafurahisha Watanzania wote, ambalo jiji litanyamaza kwanza. Kuna watu wanapigaga kelele, jiji litanyamaza. Wengi tunasema solidarity forever, unajua. Kwa hiyo tunataka kudumisha kile kitu, tunaanza kukionyesha sisi leo, tunachukua ushindi mnono, ushindi mkubwa. Kesho tunaenda tunakuja kuangalia wenzetu nao, tunaombea Mungu afanyaje, wafuzu.
Nadhani kwa hivyo unavyozungumza, kucheza na club namba 1 kwa ubora barani Afrika, wekundu wa Msimbazi, mnaamini ya kwamba mnaweza mkamfunga National Al Ahly na mkatinga hatua nusu finali?
Ni jambo jepesi na ni jambo ambalo linawezekana kwa sababu tunajiamini, kwa sababu National Al Ahly ni klabu ambayo tushazoea kucheza nayo. Kwa hiyo wale ni wakubwa wenzetu. Yaani wakubwa wamekutana kwa wakubwa. Leo ni shughuli ya wakubwa. Kwa hiyo namna ambayo tunaenda kucheza na National Al Ahly ni watu ambao tushawasoma mara kadhaa, tushacheza nao mara kadhaa, na sisi ndo wa kwanza kuanza kuscore magoli mechi ambazo zimepita mbili ambazo zimepita tulivyocheza nao. Sisi ndo wa kwanza kuscore goli, si ndio hivyo? Kwa hiyo ni watu ambao tunajua kabisa wanafungika, mianya iko wazi. Kwa hiyo leo ni Benchika ameangalia tu, amesoma mfumo, ni kitu ambacho cha kwenda kukamilisha shughuli na kutulia, kwenda kwao kushikilia tu bomba. Yaani kwa hatutaki mengi. Unajua mbwa kwao anakuwa mkali, lakini siku leo tunaenda kushikilia bomba. Leo tuna uhakika wa kushinda 4+. Umeona? Yaani 4 kwenda mbele, hata 7 6, akikaa vibaya tu leo atakung'utwa kisawasawa. Kwa hiyo sisi ni hatuna pressure, yani hatuna pressure. Bila kucheza na mkubwa huwezi kuwa mkubwa. Najua National ana ukubwa sana kwenye mashindano haya. Akachukua kikombe zaidi ya mara 10 sikosei.
Mara 12.
Mara 12 sawa, umeona kitu kama hicho. Kwa hiyo sisi hata mara moja bado, na hata nusu finali hatujawahi kufanyaje kutinga. Kwa hiyo kitu ambacho tunaenda kukifanya leo ni historia kubwa. Ni historia ambayo inaenda kuishangaza mataifa yote kwamba Tanzania, timu za Tanzania sasa hivi zimebadilika, zinaenda kuwa katika sehemu ya tofauti. Tunaenda kumheshimisha Mheshimiwa wetu Rais Samia, Mheshimiwa Rais, tunaenda kumheshimisha, tunaenda kutengeneza baadhi ya vitu ambavyo vya msingi hata yeye atazidi kuwekeza kwenye michezo.
Unatamani leo, kabla sijaenda kwa mwananchi, unatamani leo Gamondi aanze vipi vipi kikosi chake? Yaani unatamani eti Gamondi Benchika. Bwana Gamondi yuko Gamondi tumetoka, Gamondi ametoka press conference leo. Kwa hiyo nimetoka hapa jina lake liko kichwani. So unajua kwamba
Gamondi lazima umuongelee kwa sababu kesho ana kipengele kikubwa.
sasa hivi
Kesho ana kipengele kizito. Mamelodi sio mchezo.
lakini pia ukumbuke kwa tumetoka sasa hivi ndani hapa. Hakuwa anazungumza. Kwa hiyo
Sawa.
Ndio maana jina limekuja haraka.
ndio maana jina limekuja haraka.
Mheshimiwa Benchika tumpe kwanza heshima yake. Ni kocha ambaye ana nidhamu, ana respect, hajali superstar. Yeye anaangalia nani anacheza mpira mzuri, anaangalia nani acheze wapi, nani acheze wapi, anajua namna ya kusoma kikosi na kubadilisha kikosi kwa wakati huo. Kwa hiyo leo namna atakavyoanza siwezi nikampinga. Mimi najua ana watu wake muhimu lazima ataanza nao. Kama Ayubu Lakred lazima golini ataanza. Umeona ukija huku Shabalala, huku Kapombe, umeona ukisogea pale mbele kuna namba, tunaanza na namba 4 pale, tunaanza na achana na Kanouté.
Kuna Kanouté, kuna Shemaloni, kuna Ngoma.
Achana na Kanouté. Tunakuja Shefondo na Baka, tunakuja tunamweka Baba Kasal pale mbele. Umeona tunaanza kuzoom pale katikati, tumweke Mzamiru au tumweke mwenzie na Mzamiru. Umeona tunakuja tunasogea hapo, tumepaacha kidogo kwa sababu hiyo namba ngumu, namba ya watu hiyo. Wana wako wengi afu wote wanakichafua kisawa sawa. Pale hata kocha mwenyewe anachanganyikiwa. Tunakuja huku pembeni tunamweka huku, tunamweka Chama, tunamweka Saido katikati pale, tunamsogeza mbele Jobe, huku pembeni tunamaliza na Kibu Dennis. Kikosi kimeishia hapo. Kwa hiyo kikosi hicho ni cha ushindi. Hata wakipungua baadhi ya watu ambao nimewataja, basi kikosi ni cha ushindi. Unajua wachezaji wa Simba ni wale wachezaji ambao wote wenye wana quality ambayo imeshiba, unajua. Kwa hiyo zile quality ambazo zimeshiba kwao, hata kocha inampa wakati mgumu, hata si mashabiki inatupa wakati mgumu leo aanze nani? Si unajua? Kwa hiyo yote atakayeanza nasema inshallah Tuko katika siku nzuri, tunaikaribisha Pasaka, umeona. Kwa hiyo ushindi utapatikana wachezaji wote watakaocheza, ila golini aanze Ayubu Lakred.
Kwa nini Ayubu na wakati yupo goalkeeper namba moja ambao kipenzi cha wana Simba na Watanzania, Aish Manula, Salum Manula?
Aishi Manula.
Usiseme Aish Manula, sema Tanzania 1.
Sema Air Tanzania.
Kama umemkataa hivi.
Tanzania 1 au Air Tanzania. Hatujamkataa.
Sema Air Tanzania.
Mtu atakaye mkataa Manula huyo hajui mpira, kwa sababu Manula ametoka kwenye majeruhi. Umeona, hawezi kuingia moja kwa moja kwenye mfumo, lazima ata struggle kidogo kipindi kirefu ili arudi kukaa sawa kwenye hali yake. Umeona hata mechi ya kimataifa juzi za kirafiki alipata injury tena, umeona. Kwa hiyo ni yule mtu ambaye bado hajakaa kwenye mfumo wake ipasavyo. Siku kama ya leo ambayo tunamtegemea sana Ayubu Lakred kwa leo ni kwa sababu ni goalkeeper ambaye amekuja kuonyesha kwa kipindi kifupi kwamba yeye anajua kufanya kila kitu uwanjani. Ni goalkeeper ambao ukiwa hata upepo ukiwa unavuma anaweza kudaka na kutulia. Kwa hiyo hatuna wasiwasi, hatuna pressure akikaa Ayubu Lakred. Japo kuna dogo mwingine mtaalamu pale Al Salum Katolo, yule naye ni fundi, hata akikaa pale hatuna wasiwasi, lakini Ayubu the best.
Mzee wa Mashuka leo ukasema hapana, ngoja nikiangalia watani zangu Simba Sports Club, ngoja niingie kwa Mkapa. Eh bwana, mzee wa Mashuka, kwanza kitu gani kimekuleta na kitu gani kimekushawishi uje kuiangalia mtani wako dhidi ya National Al Ahly?
Kwanza kilichonileta kuangalia mechi ya mtani wangu ni Benchika. Kwa nini nakwambia Benchika?
Fundi.
Benchika, yani Benchika ni mtu ambaye kwamba wale anawajua vizuri sana. Kwenye ufunguzi wa mashindano haya, kampiga yule. Ushaelewa? Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba hata ile mechi za mwanzo zile, sema tu basi ndio hivyo tena, bahati mbaya. Ila lakini huyu Benchika Aliali anawajua fika. Anajua kabisa ubovu wao uko wapi, udhaifu wao uko wapi na uzuri wao uko wapi. Kwa sababu kama alikutana kwenye hatua ya kwenye ufunguzi wa mashindano, si alipiga wakati yuko na Yusemaja, kampiga yule. Kwa hiyo ina maana kwamba tuseme kwamba kitu kimoja, leo tunaangalia soka safi ambao kwamba litavutia sisi wa Tanzania, kwa sababu kichapo ambacho kwamba leo Simba anaenda kukionyesha tunakuja kukimalizia kesho wakati tunampiga Mamelodi.
Una change hapo nikupe buku, maana umeongea kitu point. Tunaenda kumchapa nani?
Chenchi Al Ahly goli kuanzia 3.
Tunaenda kumfunga ngapi?
Mimi naangalia kuanzia 3.
Kwanza tatu, safi.
Kuanzia 3.
Nitafute baadaye nitakupa buku.
Mzee wa Mashuka, unaamini ya kwamba leo
Ungenipa hapa hapa ile watu wao wanaangalia kama ni chenchi takupa baadaye.
Sawa sawa.
unaamini leo mnyama anashinda?
Mnyama anashinda 100%.
Kitu gani ambacho kimekufanya upate imani hiyo ya kwamba Simba anaibuka na matokeo mazuri leo?
Kinachonipa imani kwamba tunataka tuwashangaze Afrika, yani ile kakafu ile tunataka tuishangaze kwamba kwa nini walitupa hawa watu. Ushaelewa? Kutupa Al Ahly na kutupa Mamelodi, yani wameweka kwenye jana mmoja kubwa sana. Sisi sasa hivi tumesema solidarity forever. Tumeungana, tumekuwa kitu hiki kimoja, ambao ukiangalia kama Mama Samia ameweka juhudi kwa ajili ya hizi timu mbili, sisi wakina nani?